Katika kuvuka mwaka, moja ya mambo ambayo hutakiwi kuvuka nayo ni maisha ya uovu. Maana unapovuka na maisha ya uovu ni chanzo cha kutosha cha Mungu kutokuwa pamoja na wewe. Ni chanzo cha kutosha cha wewe kutokukamilisha mambo ambayo unatamani kuyakamilisha kwa msaada wa Bwana. Maisha ya uovu ni upofu wa mtu. Unapoishi maisha ya uovu unakuwa kipofu. Maana mtu ambaye sirini anakunywa kunywa pombe pombe pombe, akisha kunywa kule sirini sana, itafika mahali atakwenda hata kanisani na chupa, kwa sababu huyu mtu anakuwa amepofushwa. Amekuwa amepofushwa kabisa katika maisha yake, anakuwa kipofu, japo naona huko anatembea, anakuwa kipofu kiasi kwamba hajui tena, na ufahamu wake unakuwa umepigwa. Anakuwa amepofushwa ufahamu, anakuwa amepofushwa kabisa katika kiutendaji. Bwana asifiwe sana. Haya ni madhabahu ya maarifa na maombi, na Mungu ni mwema sana. Hutakiwi kuvuka na maisha ya uovu. Sasa vijana wanapojihusisha na tabia mbaya, inafika mahali uzinzi unaacha kuwa sirini, hata kanisani unawakuta wanaanza kushikana. Kwa hiyo mtu akiishi maisha ya uovu sana, ukiyanangania unakuwa kipofu kiasi kwamba unaanza kufanya hata harazani, huna tena aibu. Hasa na mtu akiwa hana tena aibu, ujue huyu kapofushwa zamani, leli njia barabara kaiacha zamani sana, na hakuna ambacho anaweza kagusa kikafanyikiwa huyu mtu wa Mungu ambaye ameingia kwenye aina ya maisha hayo. Yaani wanakuwa vipofu, vipofu, they become blind. Na wanapokuwa vipofu, haya yote ni kwa sababu dhambi ina tabia ya kumpofusha mtu. Hiyo ndio asili ya dhambi, kama ulikuwa hujui. Dhambi inayo asili na tabia ya kumpofusha mtu, inakupofusha kiasi kwamba maisha yako yanashindwa kuendelea mbele, vitu vyako vinashindwa kuendelea mbele, uchumi pia unakuwa umepigwa, hakuna ambacho unachoweza kugusa kikafanyikiwa. Hata kama kazi ni nzuri, biashara ni vizuri, unaona kuna mahali ambapo vitu vinaharibika, unakuwa na maswali mengi. Kwa hiyo maisha ya uovu hakikisha huvuki nayo katika mwaka. Hakikisha uingii nayo katika mwaka. Yakatae leo hii, yakatae leo hii. Hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi sana. Ndiyo maana kaachilia neno hili kwako. Usivuke na aina hiyo ya maisha ya uovu. Dhambi ikikolea inapofusha sana. Usisubiri wewe dhambi ikolee kwenye maisha yako. Usisubiri. Asema, nitatengeneza kesho, nitatengeneza mwaka unaokuja. Sikiliza, usisubiri mtu wa Mungu dhambi ikolee kwenye maisha yako. Maana ikikolea upovu unaingia, geti linakuwa wazi, kuna lango linakuwa wazi la maadui kupenya, la mapepo kupenya, la vitu vyote vya adui kuingia na kutoka, vinapata access kwenye maisha yako na kuharibu maisha yako. Maandiko yanasema pepo zimtokapo mtu zinatafuta mahali palipo na maji ili kupumzika, na zikikosa nafasi zikiangalia kwenye ile nyumba ambayo ni mwili wa mtu au maisha ya mtu, zikiona ule mtu bado angali katika hali ya uovu, Yesu anasema kwamba zile pepo zinachukua pepo zingine wabaya, zinarudi zinachukua pepo zingine wabaya saba, zinarudi kwenye ile nyumba, yani kwenye maisha yako, kwenye maisha ya mtu, na hali ya mtu inakuwa mbaya sana kuliko ya awali. Yani hali yako ya sasa, kisha pepo kurudi mara ya pili, inakuwa mbaya sana kuliko ya zamani. Usisubiri dhambi ikolee kwenye maisha yako. So kabla ya kusema sitavuka na hiki na kile, sitavuka na sijui, sitavuka na umaskini, sitavuka na haya na yale. Kuna mambo unahitaji kuacha, kuna matusi unahitaji kuacha, kuna fitina unahitaji kuacha, kuna ugomvi unahitaji kuweka pembeni, kuna uovu unahitaji kuikataa. Mambo kama na hayo unayahitaji kuyaweka mbali. Dhambi isije ikakufikiri ni usije ukafikiri kwamba dhambi ni uzinzi tu. Usije ukafikiri kwamba dhambi ni uzinzi tu, ni ulevi tu, sijui ni uchawi tu, sijui ni kusengenya tu. Hapana. Hata umbea, hata uchungu wa moyo, hata kutokuomba, hata kutokusoma neno, mawazo mabaya, hisia mbaya, tabia za kingono. Na kuna matabia ya ajabu ajabu, kuna makarata ukivuka nayo yatakufelisha. Kuna aina za tabia ambazo ukivuka nazo zitakufanya wewe kushindwa. Yaani ukivuka na aina hizi za makarata, aina hizi za matabia, kuna aina za tabia ukivuka nazo, ukiingia nazo ndani ya mwaka, zitakufelisha tena mwakani. Yale ambayo ulishindwa kuyakamilisha katika mwaka uliopita, na katika mwaka unaokuja itakuwa vigumu tena kukamilisha, kwa sababu umeingia na zile zile tabia. Sasa nothing will change unless you change. Hakuna kitakachobadilika mpaka umebadilika. Nothing will change unless you change. Mtu wa Mungu, badilisha mfumo wa mawazo yako, badilisha mfumo wa kuwaza, badilisha tabia zako. Watu wakuu ni watu wanaobadilisha mifumo ya mawazo yao, mifumo ya maisha yao. Na maisha ya mtu huanzia kwenye mfumo wa mawazo. Maisha ya mtu huanzia namna anavyowaza ndani. Ndio maana maandiko yanasema kwamba jinsi ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, na kimtokacho mtu ni kile kilichoujaza moyo wake. Mtu wa Mungu, ninakusihi sana, please, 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 huwa hiyo tabia kabla haijakuua. Hiyo tabia hakikisha umeiua ndani yako kabla hiyo tabia haijakuua wewe. Mambo yako yanyoke, mambo yako yanende vizuri. Mungu aingilie kati katika mwaka tunaokuja. Ametuahidi vitu vingi, ametuahidi utukufu wake kwenye maisha yetu, ametuahidi nuru kwenye maeneo mengi ya maisha yetu. Na hakikisha aina hizi za tabia unaziua kwenye maisha yako kabla tabia hizi hazijakuwa. Tengeneza tabia ya kiungu ndani yako, tengeneza maisha ya maombi, usomaji wa neno, mawazo mazuri, divine character ndani yako, maana usipotengeneza hakuna atakaye kusaidia. Mungu anza kujibu nia ya mtu kabla hajajibu mambo mengine. Naomba tuombe kwa ajili ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi milele uliye hai, tunakushukuru e Jehova Rafa, nasi tunasema asante kwako wewe mwaminifu wa watu, wewe mwaminifu vizazi na vizazi. Asante kwa ajili ya tarehe ya leo, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya siku hii njema. Bwana, tunakutukuza. Asante, asante, ni asante. Shukrani kwako wewe Bwana utendaye mambo makubwa kuliko yale tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Asante kwa ajili ya mwaka huu mzima, asante kwa kutuponya, asante kwa kutulinda, asante kwa kutuvusha, asante kwa kuachilia ndoa kwa watu wako, asante kwa kuwafungua wengine, asante kwa kuachilia uzao, asante kwa kuachilia uchumi na kuimarisha, asante kwa kutupa kazi, asante kwa kutupa fursa kwenye maisha, asante kwa kupandishwa cheo na kuongezeka kwa mshahara katika jina la Yesu. Umewasaidia watoto wako, umemwasaidia mtu wako huyu, umemtendea mambo makubwa kwa mwaka mzima. Yesu, uhimidiwe Mungu aliye hai. Pokea sifa. Tunakushukuru kwa wema wako, hatukushukuru tu kwa yale ulifanya Bwana, pia tunakushukuru kwa maana matendo yako ni ajabu, maana fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu Kristo, pokea shukrani e Bwana, pokea shukrani e Bwana, pokea shukrani e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu tunakushukuru, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Bwana. Asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya ndugu zetu. Wengi wamepitia ajali, magonjwa, lakini umewanusuru. Pokea sifa. Tulikuwa hatuna amani ndani ya moyo, ukatupa amani, ukaachilia utukufu wa mwisho kabisa, ukakuwa mkubwa kuliko utukufu wa mwanzo, kwa jina la Yesu. Wengi ilipofika katika mwezi wa tatu mambo yaliharibika, lakini ilipofika mwezi wa 12 ulilitengeneza jambo jipya, ulilichipuza jambo lingine tena. Tunayo matumaini Baba, tunakushukuru ya kwamba mambo yetu hayatabaki jinsi yalivyo. Asante kwa kutengeneza mfumo wa kimungu kwenye maisha yetu. Asante kwa kutukutanisha na madhabahu haya. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako. Asante Mungu kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Asante Bwana kwa kutuwazia yaliyo mema. Asante Mungu kwa kuturekebisha na kututengeneza na kuyagusa maisha yetu kwa namna ya kipekee. Roho Mtakatifu, asante kwa matendo yako makubwa. Asante Bwana kwa kutuongoza. Asante kwa kuzalisha tabia ya kiungu ndani yangu kwa siku hizi zote. Uhimidiwe Bwana. Ninakushukuru, tunakushukuru Baba, tunakuja mbele yako, tunakushukuru kwa ajili ya madhabahu haya. Tunasema asante Bwana, asante Mungu kwa wapendwa wetu. Asante Bwana, ilifika kipindi ambacho nilikuwa sina fedha, umefungua mlango wa uchumi, umeleta muujiza kwangu pa mahali ambapo nisipojua. Tenda mambo makubwa ambayo Bwana maneno hayatoshi kuyaeleza. Pokea shukurani, pokea shukurani, pokea shukurani katika jina la Yesu. Siku ya leo e Bwana, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu anapoendelea kutoa shukurani kwako, e Bwana, ukaendelee kubadilisha maisha yake, ukaendelee kuongeza maisha yake, ukaendelee kukamilisha vile ulivyovianzisha kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako e Bwana, na huyu mtoto wako ambaye ameshika na sadaka yake kwa ajili ya mwaka mzima, sadaka yake ya shukurani kwa ajili ya mwaka mzima, e Bwana, ninamubariki kwa jina la Yesu, ukatende makubwa katika mwaka unaokuja, ukakamilishe, ukaimarishe kile ulichokianzisha kwake, amani uliyoianzisha, ndoa Bwana uliyoirejesha, Baba, afya ulioirejesha, Mungu wa mbinguni, kazi ulioistawisha na biashara, katika jina la Yesu vikawe zaidi na zaidi, amani ya moyo, furaha ya ndani, tabia ya kiungu ulioizalisha kwake ikazidi sana, katika jina la Yesu. Ninaachilia upako na nguvu yako kila mahali alipo, neema yako ikamsaidie katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu wengi unaenda kurejesha vitu katika jina la Yesu. Hata sasa tunarudisha utukufu na heshima na shukrani na kustahili wewe katika jina la Yesu, kama vile imeandikwa katika kitabu cha Waefeso sura 3 mstari wa 20 ya kwamba atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, katika jina kuu la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Naitwa mtumwa wa Kristo Yesu Joseph Lwamwe, na haya ni madhabahu ya maarifa na maombi. Nambari ya madhabahu ni alama ya kujumuisha 2778 624 3718. Mungu akubariki sana na Yesu akutunze unapovuka mwaka, uvuke kishujaa, uvuke kishujaa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umeiweka tayari sadaka yako ya shukurani kwa ajili ya mwaka huu, hakikisha umefanya hivyo. Mungu akubariki sana na Yesu akutunze. Ninakupenda, lakini ukweli mtupu na ulio halisi ni kwamba Mungu anakupenda zaidi. Amen.